Ujenzi wa nyumba za walimu ulikuja baada ya uongozi wa kata kuitisha kikao kilichohusisha wenye viti wa vitongoji, viongozi wa kijiji na kata kwa lengo la kuona uwezekano wa kupata bweni kwa wanafunzi hasa wa kike. Wakati wa kikao hicho ambacho kimsingi kilihudhuriwa na Dr. Rhimo Nyansaho, ilibainika kuwa changamoto ya umeme kwa wanafunzi waliokuwa wanajisomea kwa kutumia taa za sola, yani daylight, na walimu kutumia chumba cha maabara kama nyumba au vyumba vya kulala kwa pamoja. Hivyo mdau akalazimika kushauri kipaumbele kiwe umeme kisha nyumba za walimu badala ya bweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la kuingiza umeme lilifanyika kwa muda mfupi, yaani hapa shuleni kwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 36 na laki 4, na kisha ujenzi wa nyumba za walimu kuanza kujengwa rasmi. Nyumba zilizojengwa ni nyumba tatu za kila nyumba familia mbili, yani 2 in 1, ambazo hadi zinakamilika na leo kuzinduliwa zimegharimu kiasi cha milioni 360, kwa maana ya Tanzania shilingi milioni 120 kwa kila mmoja.
Kata yetu ya Kebancha waliamua kwa pamoja kwamba shule yetu, vijana wetu hapa walikuwa wanatoka hapa kwenda kusoma Ikorongo. Sana sana watoto wa kike wamekuwa wakipata ujauzito hapa kwa sababu wanakimbia kwa baiskeli, wanatoka hapa wanaenda, na mimi nayajua mazingira hayo. Lakini wakaona tuongeze shule iwe jirani kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto wanaotoka hapa, lakini na wale wanaotoka kutoka kule mwisho, Mrisho Sanga kule. Wakati tunaanza kuchimba msingi, nilikuwa najiuliza, nimejiingiza kwenye duda ambalo hivi tutalimaliza hili? Lakini nikasema hapana, kwa sababu mimi bado nilikuwa na ujenzi wangu binafsi huko naendelea nao. Nikasema hapana, kama nia ipo basi tutapata njia. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mimi bado naona nyumba hizi zimesimama na bado hiyo milioni 360 imetoka, ila nachoweza kuambia ni kwamba sijapungukiwa kitu. Pamoja na kufanya sehemu nyingi, lakini elimu ya vijana wanaotokea hapa bado iko chini, na ili isonge mbele lazima tushirikiane. Sasa na mimi kwa sababu ni mwenyeji, lazima nihakikishe kwamba wadogo zetu na watoto wetu wanasonga mbele. Sio kwamba nimelelewa na ndugu peke yake, nimelelewa na wote. Kwa hiyo ndio maana nilisema wacha tuje tutengeneze kitu cha wote, sio kwa ajili ya ndugu au jamaa, kiwe cha mtoto wa yoyote anakuja kushiriki hapa. Sasa hivi tunachopungukiwa ni bweni, bweni kwa ajili ya watoto kusoma vizuri, na niwathibitishie kwamba tumeshatafuta mfadhili na wenzetu wa TANAPA wanakuja kutujengea bweni la kisasa hapo. Kwa hiyo wenzetu wameshakuja na uhakika mmeshakaa nao, mmeshaelewana na wameshaliangalia eneo na tayari mchakato ule tayari. Nina uhakika watakuja kututengenezea bweni la kisasa. Kwenye umeme sasa hivi nyumba zinatafutwa huku kwamba jamani tukuwekee umeme. Kwa hiyo nimesema jamani, hiki kijiji ni vizuri pia na chenyewe king'are, kwa sababu na mimi niko kwenye huo mng'aro wa umeme. Changamoto ya pili ni kwamba sasa tujitahidi, hata ukiwa na bati 10, 20, tuhamishe kutoka nyumba za nyasi ili tuende nyumba za bati. Ni kwamba kuna umuhimu kwa sababu ya kilimo cha tumbaku. Na kwenye hili tumshukuru sana DC pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, wametusaidia sana sana, na benki yetu ya Azania fanya kazi kubwa.
Ninachopenda kuwasisitiza ni kwamba sijafanya hii kwa sababu nina fedha nyingi. Nimefanya hii kwa sababu narudisha nyumbani ili tuzidi kusonga mbele kwenye elimu, lakini pia tutatafuta njia nzuri ya kuboresha sehemu yetu ya kituo cha afya kile ni dispensary ile, ili na yenyewe ikae kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Nafikiri mnaona tunajenga kanisa kubwa kabisa pale. Lile kanisa mchungaji umezungumza hapa, lakini lile kanisa niwaambie, sio kanisa tu. Mimi ninachokitafuta pale kanisa, lakini tunataka tujenge pale shule ya primary ya English medium kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ambaye ile shule itakuwa ni shule ya kanisa, lakini tutaijenga. Halafu watoto wetu watakuwa wanasoma pale, wakimaliza darasa la saba wanakuja shule hizi sasa za kawaida, kwa sababu msingi ni primary pale. Halafu na kanisa linapata kipato, ndio wanapata na gharama ya kulipa umeme, kwa sababu ile kanisa sio mchezo, kulipa umeme na kufanya mambo mengine, lakini na injili inasonga mbele. Tunataka kujenga shule ya kisasa form 1 mpaka form 6 pale, ambayo sasa yenyewe ambayo ile itanyanyua elimu ya hapa. Hii shule itakuwa inatoa, lakini wale wanapokea, alafu wanachakata. Kwa hiyo tunatengeneza ule mnyororo wa kukuza elimu ndani ya maeneo yetu haya. Kwa hiyo tunatengeneza mkakati kila kaya kwa kiwango cha namna yoyote ile iwe na mtoto ambaye amesoma na ameajiriwa pale. Sasa swala la kulea kwamba baada ya kuajiriwa arudi nyumbani, hiyo ni juu ya mzazi sasa. Hiyo ni juu yenu. Kwa hiyo kijiji chetu cha Musati kwa ujumla, hiyo ndio dira ya kijiji. Dira yetu imejiwekeza kwanza kwenye elimu. Walimu baada ya kuingia kwenye hizi nyumba zitunzeni, lakini sasa mazingira haya yawe wezeshi kwa ajili ya kuwawezesha hawa watoto wasome sawa sawa.
Tumekuja kuzindua nyumba hizi ambazo nadhani wote mnaziona. Ni nyumba tatu, lakini ni nyumba mbili kwenye kila nyumba moja. Kwa nyumba hizi zinaweza kukaa familia sita. Ndugu zangu, hili jambo sio dogo. Nyumba hizi zimegharimu takriban shilingi milioni 360. Tumeambiwa kwamba nyumba hizi za familia sita, nyumba tatu za familia sita ambazo zimejengwa na mdau wetu, ambazo zimegharimu takriban shilingi milioni 360, ambazo zinakwenda kusogeza maendeleo, kuboresha elimu katika eneo letu la Musati, lakini wilaya yetu ya Serengeti. Zimezinduliwa rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Uwepo haya majengo katika shule yetu hii yana manufaa sana. Kwanza, walimu wetu wamepata sana changamoto, ukiangalia wanatoka mbali, pia miundombinu ni mibovu sana, barabara zetu ni mbovu. Kwa hiyo hii mijengo ikiwepo hapa shuleni, ina maana walimu watakuwa karibu na kuwepo karibu kutasaidia sana katika ufaulu, maana ule ushirikiano wa wanafunzi na walimu utakuwa mkubwa. Hapa hivi mimi nilikuwa napenda tuongezewe material, maana material hapa ni machache sana. Pia waongeze walimu, serikali tuongezee walimu. Pia hapa shuleni tunakosa vitu kama printing machine, mitihani ni changamoto. Yaani hata sisi kufanya mitihani ya ujirani mwema hapa shuleni ni changamoto. Kwa hiyo ikiwezekana hivyo vitu viongezwe hapa shuleni, tunaweza tukawa na ufaulu mzuri.
Uwepo wa majengo haya ya walimu imetusaidia hasa sisi wanafunzi katika kuwafikisha walimu karibu ili tuweze kuhudhuria vipindi kwa muda unaohitajika. Kwa mfano ukiangalia walimu wetu walikuwa wanatoka umbali mrefu takriban kilomita 5 kufika shuleni. Kwa hiyo ilikuwa inawapelekea walimu kuchelewa katika vipindi. Hivyo sasa hivi walimu wanaweza kuhudhuria vipindi kwa wakati hata vipindi vile vya usiku. Ili shule iweze kuendelea zaidi, tulikuwa tunaomba Dr. Limo Nyansaho aweze kutujengea mabweni ambayo atatusaidia sisi wanafunzi kukaa shuleni ili tuweze kuhudhuria vipindi kwa muda unaofaa.
Tunamshukuru Tata Nyansaho kwa kuwajengea walimu wetu nyumba nzuri. Wengine kwa wanatoka mbali, sasa wamesogea karibu, watatufundisha kwa bidii. Ushauri wangu kwa wazazi, wawe na ushirikiano kwa walimu, pia walete watoto shuleni ili wapate elimu bora, wasitangetange mitaani. Maisha mitaani ni magumu. Tutajitahidi kujisomea kwa bidii na pia walimu wetu waongeze juhudi kutufundisha kwa bidii. Watujengee mabweni na pia watuongezee walimu wa kike.